Allahi wabarakatuhu. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Naam, leo nimerudi tena katika kipindi chetu cha Ulimwengu wa Tiba. Nadhani katika darsa iliyopita nilielezea kuhusu suala zima la kifungo, namna gani mtu anaweza kushindwa kushiriki katika tendo la ndoa, lakini nikasema kwamba kabla ya kuangalia jinsi gani anashindwa, tukaangalia kwanza namna ya vifungo vinavyopatikana kwa mwanadamu ambaye anaweza kushindwa kushiriki tendo la ndoa. Hivyo basi, baada ya kulifahamu hili, leo nataka tuonyeshane tena kaifa yahaduthu rabtu inda rajuli, kwamba namna gani mtu anaweza kupatwa na kifungo, uchawi wa kifungo, hasa kwa mtu mwanaume mpaka ashindwe kushiriki katika tendo hilo. Tunaona hapa wanawazuoni wanatufahamisha kwamba ili wewe ushindwe kufikia hapo, yatamarakazu shaitanu sihiri fi mukhi rajuli, huwa anakuja kutulizana sheitani katika ubongo wa huyu mwanaume ambaye anatakiwa ashiriki katika hili tendo. Wabitahdidi fi markazil itharatil jinsiya, na kwa msisitizo wake huwa anakaa sana, anaweka kituo chake katika ubongo, hasa katika eneo la hisia za maumbile ya kawaida, alladhi yarsilu lisharati ila al-a'dha'i tanasuliya, kituo ambacho huwa hiko ndio kinapeleka ishara za hisia ya lile jambo husika katika viungo vya huyu mwanaume. Thumma yatruku al-a'dha'i tanasuliyati ta'malu tabi'atin, kisha huwa ana tabia ya kuviachilia vile viungo vya mazingira ya maumbile ya kawaida vikawepo vinaendelea kufanya kazi yake vizuri kabisa bila shaka. Lakini cha ajabu kinachotokea, fa idha qataraba al-insanu min zawjatihi wa arada minha al-mubasharatun, pale tu huyu mwanaume atakapoamua kutaka sasa kuweza kumsogelea mwanamke wake na akataka kufanya naye jambo hilo husika, almubashara ya aljimaa, kinachotokea atala shaitanu markaza alitharati aljinsiya, muda huo huo ghafla anakuja ile sheitani, anakuja anakiharibu kile kituo, anakuja anavuruga mfumo wa hisia kiasi ambacho mtu huyu sasa anashindwa kuwepo na umaridadi wa kuweza kuingia katika lile jambo husika. Sasa basi, fi mukhi, tena katika ubongo anaenda anaharibu. Fatawaqafu al-isharati al-mursilatu ila al-ajhizati, hapo sasa hisia zote huwa zinasimama sasa, haziwezi kwenda katika ubora wake, haiwezi kuingia hisia yoyote katika viungo, na hapo ndio utamkuta sasa mwanaume huyu sasa anakuwepo ametulia. Hapo sasa ndipo atakapoanza sasa, bwana, unajua mwaka huu hali ngumu sana, nikikumbuka mimi mwaka wa jana, nikikumbuka nini, hali ile hisia ya kile alichokuwa anakihitajia ishakuwa imevurugika na ishaharibika. Kwa hali hii, huu mjengo ambao wa kwake hautoweza tena kuweza kuwa maridadi, kwa sababu zile damu zimesimama kwa muda huo, haziwezi kufikia katika kilele cha ubora na kuweza kufikia katika nafasi stahiki ya kufanya jambo. Al-ajhizatu ila al-ajhizati allati talakhu ad-dama fil qalib, maana yake kwamba muda huo tena yeye damu Ule uwezo, ile homoni haitoweza kufanya kazi ipasavyo, na hapo sasa, kwa kuwa haiwezi kutokea nafasi hiyo, huu mjengo hautoweza kusimama imara kuweza kufanya kazi yake stahiki. Inda dhalika yatarajau damu sari'an, muda huo sasa damu itarudi nyuma kwa haraka sana, haitoweza kufika katika maumbile ya huyu mwanaume. Fayartahi alqadhib, basi hapo sasa itaingia hali ya kulegea ule mjengo utakapo sio madhubuti tena, wayankamishu, na hapo ule mjengo sasa ndipo utakapofika muda utasinyaa, na hapo tena habari imekwisha. Mwisho wa picha, ngoma inakuwepo haikuweza tena kufanya kazi. Hivyo basi ukijiona na hali kama hii, wala usije ukasumbuka ukadhani kwamba eti wewe hauna uwezo wa kwenda katika majambo kama hayo, bali kitakachokuwa hapa umesibiwa na sheitani hatari sana ambaye anachezea mfumo wa mwili wako. Jihadhari kwa hayo, na Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi. Kisha baada ya kuyaeleza haya yote, tutaelezeana namna gani suluhu ya kuweza kumaliza matatizo ya mfumo kama huu biidhnillahi taala. Wa ila huna, ma'asalam.